Kura ili waweze kutuchagua na wakajenga imani wakatuchagua. Kwa mfano sisi Mafinga tumewaeleza namna gani tutakabiliana na changamoto za ujenzi wa miundombinu hususan barabara za pale mjini, lakini pia kwa sababu mji wa Mafinga ni mji wa biashara, tuliwaeleza kwamba tutaisii na kuiomba serikali tuwe na utaratibu wa kuwaruhusu wananchi na hasa wafanyabiashara kufanya biashara masaa 24, kwa sababu mji wetu uko kando ya barabara kuu, lakini pia ni mji wa kibiashara unaotegemea sana biashara ya mazao ya misitu kwa maana ya mbao. Na mheshimiwa mgombea wetu kwa maana sasa Mheshimiwa Rais alipopita pale tulimueleza hayo na aliahidi kuyachukua kama ambavyo aliahidi kuyachukua mwanzoni katika awamu yake ya kwanza ya miaka 5 ile. Tulimuomba malori yaweze kusafiri masaa 24 na malori sasa yanasafiri masaa 24 yale yanayosafirisha mazao ya misitu. Lakini pia watu wengi hasa wananchi wana ile dhana na fikra kwamba kwa sababu hili ni bunge ambalo wabunge wengi ni wa Chama cha Mapinduzi, kwamba linakaribia na kuwa bunge la chama kimoja hivi. Kwa hiyo wana mashaka kwamba pengine tutashindwa kuisimamia na kuishauri serikali. Mimi ni watoe shaka kwamba tumejipanga vizuri, tutaisimamia na kuishauri serikali ipasavyo katika hoja na mambo ya msingi. Pale ambapo tunastahili kuisimamia tutaistahili, pale ambapo tunastahili kuishauri tutaishauri, ili kusudi tuendane na ndoto za Mheshimiwa Rais, lakini na matarajio ya wananchi, kwa sababu wananchi wana matarajio makubwa sana katika serikali ya awamu ya 5.